Haya, mambo matamu. Wakristo, Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mikono, mpo? Tuendelee tusiendelee? Haya, mwalimu wangu, nina maswali 10 lakini nitauliza mawili kwa manufaa ya muda na wakati.
Naam.
Swali la kwanza, Qur'ani 24:36. Nikijibiwa hata moja kutanyesha mvua makunguru na chapati. Soma hiyo kwanza.
24
36 Qur'ani ndio hiyo.
inasema hivi,
1 2. Waonekane.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Safi. Kwanza baada ya kusilimu inafaa uonekane mara tano msikitini ukifanyaje?
Ukiswali.
Hilo ni la kwanza. Swali langu la kwanza msomaji liko hapo A.
Ehe.
Hawa majini wamesilimu Qur'ani 72:14. Huwa wanaswali msikiti gani hapa Lodwar? Mwenyekiti, dakika ngapi? Masekunde. Hata wacha hiyo sekunde, acha niache bonus ili aje ajibu haraka. Na uje ujibu swali, usizunguke mbuyu.
Onyango, mbona ukwenda Churchill bana? Unachezea talent. Qur'ani sura ya 6 112. Ulifikiria yani tatizo la huyu mwalimu ni ajui tu mashetani ni nani. Ungejua tu mashetani ni nani, au ungeuliza hiyo swali. Ilikuwa ni swali kidogo sana. Kuna tofauti ya shetani na jini, nimekwambia, na ibilisi. Tumekubali ibilisi na jini kitu kimoja kwa sababu ni makizazi. Huyu shetani ni sifa. Shetani sio kiumbe maalum. Hata wewe binadamu unaweza kuwa shetani. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia Petro, rudi nyuma yangu nani?
Shetani.
Mbona mmenyamaza wa Kristo? Usipige makofi. Pigeni makofi, msikuwe mnashabikia, hii ni mambo ya dini. Soma.
Sita ngapi?
6:112. Nishamaliza swali yake, imekufa chamende.
6:112.
Alafu tena kweli ndani mtu akiwa mfupi kweli akili yako haiwezi kuwa refu. Wewe utaulizaje majini waliosilimu ndani ya Qur'an alafu uulize msikiti wa Lodwar? Kwani msikiti wa Lodwar ilikuwa wakati Qur'an inashuka?
Hamna.
Sasa utaulizaje? Yaani ni kama uulize mambo ya Israeli alafu useme wa Lodwar. Hawa jini ni viumbe tusiowaona sisi, na wanaowasilimisha ni majini wenzao. Kama manabii hawako, kwa sababu wanachukua ujumbe kutoka kwa manabii, basi watachukua kutoka kwa majini ambao kwamba walipata kutoka kwa manabii, kama vile Yesu alivyosema, endeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Labda mseme jini si kiumbe. Soma.
Alafu kitabu hiki kimeandikwa Aliandika na mtunzi wa kitabu hiki.
Na nani? Wetu wanasema ni kafiri na yeye ni Mkristo mwenzao.
Huyu mwandishi hapa wa kikafiri anaitwa Hamis Mkama Said.
Ni nani? Sasa angalia Mkama Said.
Alafu imeandikwa katika nchi ya Tanzania. Ni mganga wa mashuhuri wa mitishamba.
Sasa hii ndio kitabu mnadanganya nayo watu, kusema ni ya Waislamu.
Inasema amesilimu.
Vitabu za waganga mnakusanya. Soma hapo twende mara moja.
Unajua waganga ndugu zao lazima watumie vitabu vyao.
Yaani bila ukweli, yaani hawa bila uongo hakuna mahali wanaenda. Ndio soma.
Wameichukua. Inasema
Leo anaweka sinema alafu waambie wale Jumapili. Kazi ipo.
na namna hii, na namna hii.
Tumefanyia
Nyamaza. Na namna hii
soma ya wale, ukijua mtu anakudanganya alafu unajua ukweli ni kitu moja inafurahisha sana. Twende.
tumemfanyia kila nabii adui, nao ni maadui mashetani katika watu
Katika kuna mashetani katika watu,
na mashetani katika jini.
kuna mashetani katika majini. Hao sasa amesema kunao majini ambao kwamba ni Waislamu. Mimi sina shida nao kwa sababu walisema hao majini Waislamu wao wanasalimiana salamu alaikum.
Alaikum.
Sasa tunauliza Yesu kwa sababu Yesu pia alikuwa na nyumba ya ibada. Kama Yesu alikuwa anawasalimia hiyo salamu ambayo si Waislamu tunatumia. Salamu alaikum maana yake nini, msomaji wangu?
Amani iwe juu yenu.
Ya nani? Hebu Yesu alikuwa anawasalimia majini katika nyumba gani? 19:27.
Inasema
20:19.
20:19 kitabu cha John.
Ndio hiyo wanasali katika hiyo nyumba.
Na hii sio kitabu cha mganga, ni yao.
Ni yao, ni Biblia yao.
Wameandika wenyewe.
Yaani haya maswali ni maswali madogo yanaonekana kama maswali makubwa kwa sababu Wakristo wanataka kusoma Biblia. Hata sasa hivi ni off lesson, lakini mbona watu wachache tu wameinua mkono.
Muda inasema
Watu wengi ndio wanapiga makofi. Twende.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Asante. Sawa.
Akaja Yesu.
Yesu alipokuja,
Akaja Yesu akasimama katikati yao,
akasalimiana salamu ya kijini ambayo ni gani?
akawaambia, amani iwe kwenu, yani assalamu alaikum.
Iwe kwa Kiarabu, alaikum. Kumbe pia ndo alikuwa nani sasa? Kama hiyo ndo salamu inatumika na majini, Yesu ndo jini wa kwanza basi.
Huyu Emory si bure alinyimwa maiki. Hebu rudi katika Bulughul Maram.
Unajua ni kwa nini?
Alulu wal Marjan. Yaani twende Lulu Marjan mwanangu 18 18.
Iko wapi Lulu al-Marjani?
Umeificha kwani? Weka hapo juu, hapo tu juu wakuonyeshe. Ah, mbona ameweka mbali sasa?
Muoga huyu anaificha.
Emory anasoma hadithi nusu, si bure ndio maana tumeanza naye mkutano, lakini watu wengine wamepiga simu kutoka Nairobi. Ilionekana anazamisha kanisa. Hii hadithi ungemaliza Emory ungepungua nini? Mbona uongee uongo mchana hata jua bado haijazama? Kwani Ibrahimu ndo ataenda motoni? Kwa sababu mtu wa kwanza hapo kufufuliwa ni Ibrahimu. Ulipotaja Ibrahimu ametosha, Waislamu wanaenda huko. Ai, jamani. Soma hebu hadithi na umalizie. 18 18 ukurasa 1000 naam.
Inasema 75.
Ehe.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe naam, kurasa 75.
Bismillah, ukurasa 75.
Kurasa 1075.
Elfu moja. Inasema hadithi ya Ibn Anas.
Soma hiyo hadithi mpaka mwisho, acha kusoma nusu nusu.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtakusanywa mkiwa bila viatu, mko uchi,
Safi. Sawa. Viumbe wote si Waislamu, ndio Waislamu.
Hakuna Uislamu hapa, kama mlivyoumbwa awali, na kiumbe wa kwanza,
Tuende. Asante. Kiumbe wa kwanza atakuwa nani?
kiumbe wa kwanza kuvishwa siku ya Kiyama ni Ibrahimu.
Endelea bado. Shuka.
Kumbe wamekubali leo Ibrahimu Muislamu hata Ibrahimu.
Wanakubali lakini twende.
Inaendelea kusema na kwamba wataleta watu wa umma wangu Nabii Muhammad na kupelekwa upande wa kushoto.
Harakisha. Ehe. Upande. Kwa nini wanapelekwa?
Watasema
Hapo soma huko.
wewe huelewi walichokizua katika dini.
Wewe hauelewi walichokizua, kumbe wanaozua katika dini ndio wanapelekwa huko.
Watasema Isa ibn Maryam na alikuwa shahidi juu yao.
Wewe unataka kusema Waislamu wote hao ni wale waliozua katika dini.
Raka tatu.
Nasema dakika 3.
18 18 Nyakati
18 18 kitabu ni cha Nyakati wa kwanza au wa pili, mwalimu wangu?
wa kwanza.
Nyakati wa kwanza 18 18.
Ndio.
Nimefika, inasema hivi. Samahani kidogo. 18 mstari wake ni wa 18.
Safi.
Inasema hii ni wa pili, samahani, nataka ni wa pili hiyo.
Ndio. Fanya haraka basi muda.
Nishafika. Nimewahi. Nyakati wa pili 18 18 inasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli
Ndio. Bwana akasema. Hii ni Biblia kabisa tunasoma. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli? Endelea.
ili akwae Rehoboth Gileadi akaanguke?
Endelea.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi, akatoka pepo
Na huyu akasema hivi na huyu hivi. Endelea. Akatoka jini katika kundi la Mungu. Endelea.
akasimama mbele za Bwana
Akasimama mbele ya Mungu. Endelea.
akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema, mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Mungu akamuuliza Ibilisi, jini, unamdanganya jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Endelea.
Akasema, utamdanganya na kumdiriki pia, ondoka ukafanye hivyo.
Kwa hivyo Mungu katika jeshi la Mungu kuna nani?
Kuna pepo.
Katika kitabu gani?
Biblia.
Huyu ambaye ni pepo katika kitabu cha Biblia, katika kundi la Mungu wenu, anafanya kazi na Mungu, anatumwa na Mungu, nenda akafanye hivyo. Ni dini gani? Ni Ukristo ama ni Uislamu? 3:11 wa Marko, twende vitu.
3:11 Marko anasema, na pepo wachafu,
Na pepo wale wote wabaya, ndio,
na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
ndio, safi. Na Ellen G. White anasemaje? Na Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Akawakataza sana. Yesu ni mwana wa Mungu.
Kule Yesu alikataa waitwe mwana wa nani?
Waine mkono wa Mungu,
Lakini Wakristo na pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Na Yesu mwenyewe aliwakataza sana.
sana.
Tusikie Ellen G. White anasemaje? Twende vitu.
Ellen G. White, nabii mwenye kupata ujumbe makaburini.
Nabii mwenye kupata ujumbe wake katika makaburi. Endelea.
Mama Ellen G. White huchukua ushauri kutoka kwa wafu walio makaburini.
Mama Ellen G. White anapokea wafu katika watu wa makaburini. Endelea.
Yeye huwasiliana na waliokufa kupitia ushauri wa ujumbe
Kumbe Ellen G. White ambaye ni mwanzilishi wa SDA amechukua unabii kutoka kwa nani?
kwa wafu waliokufa kaburini.
Makaburini. Swali yangu, je, Ellen G. White ni Mkristo ama Muislamu na anafanya nini makaburini? Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Mwanangu, utafanya usabato uishi Lodwar, unaona ni kanisa moja tu.
Aya.
18:17 Methali au amefilisika, hawana maswali hapo.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Kama aliyetoka. Huja
Inasema kwa hakika uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu, roho ya Mungu i katika pua yangu.
Hiyo ni Wakristo. Sisi Wakristo, roho ya Mungu safi. Sasa swali, alafu ndaacha swali.
Inasema
Huyu Elia mchungaji dini yake gani? Watu tusaidie.
wakuja tusaidie.
Maana amesema Biblia ni ya shetani, ni shetani. Yesu haamini, soma.
Wanakanywa ilikuwa wanaambiwa msimtukane shetani.
Mwenyekiti.
Umeridhika? Karibu hapa.
Haya. Mimi nimeuliza kidogo tu. Hapa anasoma kitabu cha mzee Upanga Mkali, Asili ya Majini, Ulimwengu wa Majini. Hakuna hata moja ambaye inasema hii ni ya Kiislamu. Imeandikwa na watu ambao ni matapeli na waganga. Wewe umesoma kitabu zaidi ya sita. Mimi nimesoma moja, umetoka jasho. Akauliza huyu ni dini gani? Sikiliza dini yake, huyu msabato mwenzako. Soma baba urukutu yake, angalia dini yake.
Inasema kitabu hiki imeandikwa na waandishi mahiri, Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Mwaura.
Safi.
Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu.
Tena ni wateule wa Mungu.
Kazi yao ni kueneza ujumbe wa kweli wa Mola kwa watu wote.
Ndiyo.
Wana taaluma ya theolojia juu ya elimu ya dunia na dini.
Safi. Ndiyo.
Ni watetezi wa haki, ni washupavu wa kutangaza Injili katika dhehebu la Kisabato.
Dini yao. Ndiyo. Takbir! Hao ni wasabato wenzenu.
Sabato wenzetu, si nyinyi
Ndio maana nikakuuliza Ellen G. White dini yake gani?
ajui kama Sabato imegawanyika.
Kumbe huyu ameshakubali. Ellen G. White alichukua ufunuo wake makaburini. Akaogopa kusema dini yake kwa sababu ni dini ambayo inafundisha watu ufrimason, lakini wanawageuzia Wakatoliki. Ndio maana wanaweka mapambo, wanasema alama ya 66 ni ya Wakatoliki, lakini alama ya 66 ni nani?
Mapambo ni Katoliki. SDA wapo hawa.
Nitakuja nayo kesho niwafundishe hii alama ya 66 imetoka wapi, nani mwanzilishi. 7:14 kitabu cha Waebrania kwanza, kabla tujaingia kwa hiyo, twende vitu.
7:14 kitabu cha Waebrania.
Mambo yamekuwa wazi, kumbe ma SDA wanachukua mambo yao makaburini na huko ndio kwa wachawi wao wameshakubali, wala hatuna shida. Sisi tumewaachia jini wenu na Ellen G. White wenu. Twende vitu.
Inasema 7:14.
Ndio.
Itabidi waongeze walimu hawatoshi.
Hawatoshi kabisa, twende.
Inasema maana ni dhahiri kwamba
Naam, 7:14 wa Galatia nafikiri.
Wagalatia, sidhani inafika Wagalatia 7:14.
Waebrania 7:14 baba.
Nipo Waebrania mimi.
Aenda Warumi 7:14.
Warumi 7:14 hapo sawa.
Taurati asili yake ni rohoni.
Nimefika. Inasema 7:14 kitabu ni cha Warumi.
Watu hao wanafikiria mimi nabii sitawahi kusahau kitu. Mimi binadamu bwana.
Kwa maana twajua ya kuwa Torati
Kwa maana tunajua ya kwamba Taurati
asili yake ni rohoni,
asili yake ni mambo ya rohoni, bali
bali mimi ni mtu wa mwilini.
wana Paulo wao katika Ukristo wao ni watu wa mwilini. Mambo ya rohoni ni ya Mwenyezi Mungu, lakini anasema wao ni watu wa mwilini. Kwa nini? Endelea baba.
Bali mtu anasema nimeuzwa chini ya dhambi.
Nimeuzwa. Anasema wameuzwa Wakristo wote chini ya dhambi ya Ibilisi. Endelea.
Inaendelea kusema maana sijui nifanyalo,
Ndio. Kwa sababu hamjui mnalolifanya,
kwa sababu lile nipendalo silitendi,
kwa sababu yale matendo mazuri ya kwenda msikitini hawafanyi.
bali lile nichukialo ndilo nililotenda.
Wale ambao ile ambao wanachukia ndio wanatenda. Hayo wanayochukia wanaitenda wapi? 11:7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
11:7 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza inasema
Ndio, Ukristo na ushetani hautawahi kuondoka, ndio asili yenu. Twende vitu.
lakini 11 11:17 inasema lakini katika kuagiza haya
11:17. Lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
nyinyi wote mnakusanyika. Endelea.
si kwa faida, si kwa faida, bali kwa hasara.
Sio kwa faida, bali endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa maana wapi? Kumbe kanisani ni mkutano wa hasara.
wa hasara.
Wangapi wanaenda kanisani?
Bwana asifiwe.
Wamekataa wote. Takbir! Mkutano wa kanisani ni wa hasara. Kwa nini unakuwa wa hasara? Kwa sababu baba yao mjomba ako pale. 2:11 Ufunuo wa Yohana. Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili
Yeye aliye na sikio sikia maneno haya.
ambalo Roho yaambia makanisa.
Hii ni maneno ambayo Roho Mtakatifu anazungumza juu ya makanisa. Endelea.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo yanenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti
Safi. Wenye safi. Hapo kanisani ipo cha enzi cha shetani.
cha shetani.
Kumbe kiti cha enzi boss State House iko wapi?
Iko kanisani.
Na Wakristo wanaenda kwa boss wao State House kufanya nini?
Ndio maana kila pepo toka.
Kila siku pepo toka. Je, pepo anatoka? 9:14 kitabu cha Kiafrika. Biblia ya Kiafrika 9:14 maelezo. Fanya haraka.
Ile ya Kiafrika iko kule nadhani
9:14 fanya haraka. Sio hiyo iko pale.
9:14.
Kiafrika ameficha kazi yake hiyo. 9:14 Marko.
Marko 9:14 inasema hivi.
Anamwambia maliza. Angalia anamwambia, angalia, angalia. Anamwambia maliza muda bado, endelea.
Inasema Marko 9 mstari wa
9:14 nimempata leo red handed.
9:14 inasema kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo.
Ndio. Wanasema pepo anatoka kwa jina la Yesu. Uongo, pepo some pia usome Qur'ani ndio anatoka kwa Yesu atoke. Endelea.
Inasema kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo unafundisha ya kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu
Kunaonyesha miujiza haifanyiki kwa jina la Yesu. Endelea.
au kwa madai ya kwamba mtu ni mfuasi wa karibu wa Yesu.
Ndio.
Aidha ya kwamba miujiza
Maliza. Malizia.
inayokamilikiwa ni kwa ajili ya sifa binafsi.
Waafrika tusidanganywe.
Waafrika sio wapesi kudanganywa.
Kwa hivyo
Watu wote wanatumia miujiza, wanafanya udanganyifu kwa jina la Yesu.
Wazazi wako hai?
Wacha wasikie huko nje mtu anasilimu.
Kuna mtu yoyote ambaye ameshurutisha kuwa Muislamu? Wewe ndio umeamua.
Ndivyo.
Haya, wazazi wako
Ndivyo.
wanaishi hapa?
Hapana.
Unaona baba. Sawa, sema ashhadu
Ashhadu.
Ashhadu
Ashhadu
an la
an
alla ilaha ilaha illa sema illa Allah wa ashhadu
la ilaha ilaha illa illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Ninakiri kwa moyo,
Ninakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna Mungu mola kuabudiwa kwa haki,
hakuna Mungu kuabudiwa kwa haki,
kuabudiwa anayefaa kuabudiwa
anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
isipokuwa Mwenyezi Mungu moja. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu na ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Takbir.